Uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 kwamba kila mwanafunzi atapata taulo hizi za kike ambazo tunaenda kuzigawa leo,
Katika zoezi la ugawaji taulo hizo lililofanyika katika shule ya sekondari Mpechi mjini Njombe, kwa niaba ya shule 18 za mkoa wa Njombe, meneja mkuu wa kampuni ya Mtewele General Traders Bwana Sady Mwang'onda anasema hatua hiyo ni moja ya kurudisha fadhila kwa jamii kutokana na biashara mbalimbali zikiwemo za usambazaji wa pembejeo za kilimo wanazozifanya.
kwa sababu ni sehemu ya jamii. Hivyo basi tutaenda kugawa taulo za kike katoni 2600. Katoni hizi, kila katoni moja ndani ina pakiti 16. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo sawa sawa ni pakiti nyingi zaidi ambazo tunaenda kugawa kwa wanafunzi wetu. Tunaenda kugawa kwa watoto wetu wa kike ili waweze kuhudhuria masomo yao bila shida yoyote. Na idadi hii ya hizi taulo za kike ambazo tunaenda kuzigawa zina thamani ya zaidi ya milioni 83.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Njombe, afisa tarafa Njombe mjini Lilian Nyemele anasema kupatikana kwa taulo hizo za kike kunapaswa kuwafanya wanafunzi kuongeza juhudi katika masomo kwa kuwa changamoto ya hedhi inapungua.
Kwamba kama ambavyo Mtewele leo ametuthamini, na sisi tuonyeshe sasa upendo, thamani yao na gharama yao. Tusome kwa bidii, tuache visingizio. Saa zingine huumwi tumbo la period, si ndio? Lakini unasingizia. Unaona leo tu kuna kipindi cha hesabu. Sasa hesabu na inakulaje kodi? Si unaona wanavyocheka.
Luciana Mgani na Asunta Mwensongo ni baadhi ya wanafunzi wa kike waliopatiwa msaada huo ambao wanakiri kuwa changamoto za maisha zimekuwa zikiwasababisha baadhi yao kukosa masomo kutokana na kukosa fedha za kununulia taulo za kike.
Nashukuru kwamba mmetuona kwa sababu tupo, yani tumetoka kwenye familia mbalimbali na familia zetu zimetofautiana uwezo, ni kama vidole vya mkono vimezidiana urefu. Kwa hivyo wapo wengine ambao wana hivyo vifaa, nikimaanisha taulo, wapo wengine wanaotumia vitambaa, wapo wengine ambao hivyo, yani tunawachangia.
Tunashukuru sana kwa kutuletea hizo pedi zitatusaidia katika masomo yetu. Tunashukuru sana kampuni ya Mtewele kutuletea hizi pedi zitatusaidia katika maendeleo yetu ya masomo.
Mwalimu wa afya katika shule ya sekondari Mpechi Krista Chawe na Augusta Wela, mwakilishi wa afisa elimu sekondari ya halmashauri ya mji wa Njombe, wanapongeza hatua ya makampuni hayo kuwakumbuka wanafunzi huku wakiweka wazi changamoto za kukosekana kwa taulo za kike shuleni.
Maximum mtu akiwa kwenye siku zake na akiwa na shida hiyo ya hedhi, mara nyingi anakuwa anapoteza siku 5. Huyo ndo anatumia siku nyingi, lakini ambaye anatumia siku chache anatumia siku 3. Kwa hiyo ukipiga kwa mwaka, kwa huyu anayetumia siku 3 basi anapoteza siku 36 za masomo. Lakini huyu anayetumia siku 5 anapoteza siku 60 kwa mwaka. Na wakati huo, wakati yeye yuko nyumbani akiendelea kupata changamoto hiyo ya hedhi, bado wanafunzi wengine wanaendelea kusoma.
Wanafunzi wapo makundi mbalimbali, wengine wanaweza na wanatumia hizo taulo za kike, lakini kuna baadhi ya makundi wanakuwa hawana uwezo kabisa.
Maeneo mbalimbali zikiwemo halmashauri nchini zimeanza kutenga bajeti kwa ajili ya kununua taulo za kike, ikiwemo halmashauri ya mji wa Njombe ambayo tayari imeanza mpango huo kwa ajili ya kunusuru siku zinazopoteza masomo kwa wanafunzi shuleni. Kutoka mjini Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, Kilamlya.